Hapa Mbeya mjini pamoja na hizi huduma za kijamii tunahitaji uwekezaji ili mapato yetu yakuwe zaidi, lakini pia ili jiji letu lipendeze zaidi. Wakati tukiwa tumeshaelewana kipengele hiki cha kipaumbele cha elimu, na kwa kweli mmeweka nguvu sana. Wakati hiki tukiendelea nacho, sasa pia tuanze kufikiria kuhusu uwekezaji hapa Mbeya mjini. Kwa kufikiri huko, mstahiki meya, ule utaratibu wetu wa kupima viwanja tumepunguza sasa hivi, lakini inabidi pengine tufike mahali tupime kwa namna ambavyo hatutapima viwanja, lakini tutakuwa tumepima ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa maana ipi? Tutenge maeneo, sio kila eneo tutajenga. Itakuwa ngumu sana kufikiri hapa jijini kila mahali lazima ukute nyumba bati zimejaa ndio tujue kwamba ni maendeleo. Hapana. Maendeleo ni pamoja na kujiachia maeneo kwa ajili ya uwekezaji, ili mwekezaji akija hapa tunamuelekeza, nenda pale unaweza kujenga hoteli, nenda pale unaweza kujenga eneo la biashara, nenda pale unaweza kujenga kitega uchumi, nenda pale unaweza kujenga magorofa ya watu kukaa humu. Hapa Mbeya mjini tusitaraji kwamba, ama sio tusitaraji, tujipange kwamba eneo letu kwa mfano la Manga, eneo letu la Sinde, eneo letu la Rwanda hapo katikati kabisa ya jiji letu, lazima tuanze kufikiri tutapataje wawekezaji, tutaondoa hizi nyumba zilizopo tupate magorofa ya pande hapo, ndio hadhi ya jiji. Sasa wakati tukiyafikiria hayo, waheshimiwa madiwani wenzangu na mkurugenzi huko hapa, tuanze kufikiri tutafanya nini ili hayo maeneo mwekezaji akija anataka alikute eneo, sio anazikuta nyumba unaanza tutalipa fidia. Sisi ndo tuanze kufikiri, waheshimiwa madiwani, vyanzo vya mapato, hawa watu hapa walipwe fidia, eneo libaki wazi, wawekezaji waje wajenge magorofa katikati ya jiji. Hapataweza kuendelea kuwa hivyo. Sasa nafahamu yako mazingira ambayo watu wanaweza asielewe hii hoja ninayoisema, wakaanza oho, wanataka kutuhamisha, sijui wanataka kutupeleka wapi. Hapana, waheshimiwa madiwani, mmeshaenda majiji mengine huko kujifunza. Hakuna mahali panakaa hata kama ile Sido. Chini watu wanakuwa wanafanya biashara, juu watu wanaendelea na mambo mengine. Huwezi kuacha huko juu kunavuta hewa kama vile hewa labda kuna mtu anaihitaji. Hata pale Sido nikitolea mfano. Maduka yote yako chini tu hapa. Huku juu hamna kitu. Kwa maana yake akipatikana mwekezaji ajenge, huku wale watu wa Sido waendelee kufanya biashara zao, huko juu mambo mengine yaendelee. Ndio utaratibu wa majiji yote ulivyo. Hakuna jiji utaenda litakaa namna hii kama sisi tulivyo. Kwa hivyo hata sisi tuanze kupanua mawazo yetu kama waheshimiwa madiwani kwamba jiji letu tunategemea mabadiliko. Sasa kwa sababu sijapewa muda mrefu sana wa kuzungumza, nafahamu hapa Mbeya mjini sote sisi nafikiri tunafahamu, lakini nirejee tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba lile eneo la TBC ameridhia kwamba sisi TBC watabaki bado na eneo kiasi, lakini na sisi tumepewa lile eneo lingine. Sasa kwa namna yoyote ile itakavyoelezwa lile eneo liko Mbeya jiji. Kwa namna yoyote ile itakavyoelezwa lile eneo liko wapi? Mbeya jiji. Kwa hiyo sisi ndio wahusika wa kwanza. Sasa lile eneo, waheshimiwa madiwani, mimi niwaombe kwa namna yoyote ile tunaweza kutoa ushauri, tunaweza kusema hivi na vile, tusifike mahali pa lile eneo tena likaanza kugawanywa. Kiwanja mstahiki meya pale kwenye kona, kiwanja mstahiki naibu meya pale, mkurugenzi chake pale, sijui katibu wa chama pale, na mimi nitatajwa pale. Lile ndio eneo pekee tulilo nalo la wazi hapa. Kwa nini Old Airport juzi tumesaini mkataba hapo, linaenda kujengwa nini? Stendi ya kisasa. Stendi kubwa mpya ya kisasa. Dr. Samia ametuletea fedha hapo. Lakini pia soko letu Matola linaenda kupandishwa hadhi. Hadhi, soko kubwa kabisa. Maana yake hatutakuwa na eneo lingine, lazima tufike mahali ambapo tunayatazama haya maeneo na sisi tunajipima na tunaangalia kule tulikojifunza. Na mbunge wenu hapa Mbeya mjini jamani, si anazunguka sana. Sasa jamani, kweli kweli tuje tuwekeze hapa alafu watu tunatafuta mkutano pa kwenda kufanyia, watu wanasema twende kwenye jimbo lako, unasema haiwezekani jamani, nisameheni tu, watu pa kulala kule hamna, mahali pa mkutano, maana zinahitajika kumbi jamani. Sisi si ni jiji, hatusikii Arusha mikutano yote inaenda Arusha, hatusikii mikutano yote inaenda Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu wana kumbi kubwa.
Na sisi tujipange kwa sura hiyo, kuwa na maeneo ambayo akija hapa mtu kwa kuwekeza kwenye ukumbi. Sio watu wote tunasema tu ukumbi watu Gimbe, watu 1500 sijui 2000 ushamaliza. Wale watu wanakuja 4000, 10,000 na lazima wawe na mahali pa kukaa, watakaa wapi? Kwa hivyo lile eneo la Iwambi mimi nawaomba liko hapa Mbeya mjini. Kwa hivyo lazima na sisi tulitazame kwamba liko wapi Mbeya mjini. Liko wapi Mbeya jiji. Yaani tukiona tu watu wanajikatia sijui wanapanda panda vitu gani pale, sisi ndo tuwe wa kwanza. Mheshimiwa diwani wa Iwambi, eneo liko Iwambi. Sasa liko Iyunga. Haya, liko Iyunga. Sasa mheshimiwa diwani, sio na wewe unaanza nikatiani na mimi hapa alafu mambo yaende. Kama eneo hatujapata mwekezaji tuliache hivyo, tumepewa na Dr. Samia ili tufanye uwekezaji mzuri.
Sana Mheshimiwa mbunge, kwa sababu mbunge huyu kama unavyojua ni mtu mwenye exposure. Kuwaondoa ni kwa maana njema kwamba tupange mji wetu. Kwa hiyo sisi madiwani tunatakiwa tujipange namna ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuwalipa wale, ili baadaye tuje tujenge nyumba zenye hadhi kwa maana ya magorofa, ili jiji liendane na neno jiji. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge hata ulivyokuwa ukimsikia alisema tujitahidi kwa ajili ya kuwaondoa, sio kwa maana ya kuwatoa. Maana yake process zitakapokamilika basi wale wapate stahiki zao. Kwa hiyo sisi madiwani naamini tutajipanga kwamba wakati zoezi hili linaendelea, wale wote ambao watatakiwa walipe fidia iwe fidia kwa wakati na wawe wamepewa katika ubora. Kaongelea ile eneo la TBC ambalo Mheshimiwa Rais ametupatia jiji la Mbeya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameliona hilo, lakini lengo la Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wa jiji la Mbeya kupewa eneo lile sio kugawa viwanja vya makazi, tutafute wawekezaji. Kwa mfano, ametolea mfano kuna kumbi za mikutano za kimataifa. Kwa sababu ametupa hiyo idea, ni sisi kazi yetu kukaa na kumshirikisha yeye pamoja na wadau wengine, tuone namna ambavyo tutalifanyia kazi, sio kwenye mikutano, eka gusa kwenye kumbi za mikutano, lakini tuangalie vitu gani ambavyo vinaweza vikaifungua Mbeya. Ukiangalia Mbeya kibiashara, tuna madini, tuna mazao ya kibiashara. Kwa hiyo tutakaa, kwa sababu ni wazo, tulitanue zaidi, tuangalie upande wa madini, upande wa kilimo. Labda nitolee mfano, tunalima paleto ambao watu wengi hawajui, lakini mkoa wa Kyela, kwa sababu ni jiji, lakini tunaongelea mkoa wa Kyela kuna kakao ambao Afrika Mashariki, Afrika ndio mojawapo inatoa kitu kama hicho. Kwa hiyo tutaangalia kwa upana zaidi.